Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo? Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la B. Bainisha vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, alama 2. Swali la C. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, alama 14. Tuangalie majibu, lakini natumai kwanza umejaribu. Muktadha huu una kauli mbili na hilo linadhihirika wazi kwa sababu kuna alama za mtajo mara mbili. Basi muktadha kama huu huwa umebeba wahusika wawili. Hivyo tutasema kauli ya kwanza ni ya Yona, kauli ya pili ni ya Sara. Wako nyumbani kwao kijijini, wanamrejelea Neema. Yona anahisi kuwa Neema hana budi kuwasaidia wazazi kwa vile nao walijinyima kumlea. Sara anamtetea kuwa amejaribu kadiri ya uwezo wake. Natumai tumeelewa. Swali la ba. Vipengele vya kimtindo vilivyotumika hapa ni methali. Kuna methali mbili: kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Na methali ya pili, mtu hujikuna ajipatapo. Swali la cha. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, alama 14. Mandhari katika kazi ya fasihi huwa na majukumu mengi. Mwanzo, kutambulisha wahusika. Pili, hujenga sifa za wahusika na hata kuonyesha umuhimu wao. Tatu, hubainisha migogoro katika kazi ya fasihi. Hapa basi itakuwa ni tamthilia. Nne, hufunza kuhusu mbinu chanya za kusuluhisha migogoro. Tano, huchimuza maudhui. Sita, hutumiwa kuibua dhamira ya mwandishi. Saba, huendeleza ploti. Kwa hivyo tutaangalia umuhimu wa mandhari na tayari tumetaja katika kueleza muktadha kwamba mandhari haya ni nyumbani kwa Sara kijijini, lakini kumbuka tumefungwa katika dondoo hili na ambalo lilitokea katika onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Hivyo basi nitataka kuangalia onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza, mandhari ya nyumbani kwa Sara na Yona yana umuhimu gani? Mwanzo, yametumika kuwatambulisha wahusika. Hapa tumekutana na wahusika Yona, Sara, pia Neema ametajwa na pia mhusika Dina ametajwa. Ukisema hivyo utakuwa umejizolea alama zako mbili. Vile vile imetumika kujenga sifa za wahusika. Kwa mfano, tunamuona Yona kama mbabe dume ama mwenye taasubi ya kiume, hawezi kuingia jikoni, anaamini kazi ya upishi ni ya wanawake. Pia tunamuona akiwa mkali kwa vile anavyomjibu Sara kwa ukali, ni mwenye bidii, anasema hakupumzika kumpeleka Neema shule. Pia ni mtamaduni, anaamini fimbo ya mzee lazima irithi mtoto wa kwanza. Tena anawajibika kwa sababu anasema alijinyima mengi kulea na kuelimisha Neema. Vile vile ni mwenye mapuuza, tunaona anapuuza mchango wa Neema wa kulipia ndugu zake karo, yani halioni kama ni jambo kubwa. Pia ni mwenye tuhuma, anafikiria Sara humchonganisha na wanawe. Tunaona Sara akiwa mnyenyekevu, jinsi anavyomjibu Yona, pia mwenye bidii, hakuwahi ajizi alipokuwa na afya yake, ni mwenye huruma, anamhurumia Neema. Wakati anasema tu, anamwambia Yona mwache mtoto apumzike. Pia amezinduka, anaelewa mzigo wa familia ni mkubwa kwa Neema. Vile vile anaelewa kulipa karo ya chuo kikuu si lele mama, na pia tunaona anaelewa kuwa fimbo wanarithi watoto wa kiume si wa kike. Pia ni mwenye shukurani, Anasema aliyoyafanya Neema hayana kifani. Yaani hata anasema kama si Neema kumpeleka kwa wataalamu asingekuwepo. Kwa hivyo anashukuru. Na tunamwona akiwa mlezi mwema kwa vile alishirikiana na Yona katika malezi. Dina naye anaonekana ni rafiki wa dhati na pia ni mwenye utu kwa sababu tunaambiwa yeye huitika wito haraka. Neema anawajibika, tumeona pia ana utu na pia ni mkarimu. Kwa hayo mambo yote amefanya, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali, amewalipia karo, amempeleka mamake kwa wataalamu, anamtumia babake hela. Kwa hivyo basi ni mtu ambaye anawajibika. Nakumbuka tayari ana familia yake. Naam. Pia mandhari haya yametumika kubainisha migogoro katika tamthilia. Kwa mfano kuna migogoro ya kitamaduni. Hapa tunaona wanaume wanaamini hawafai kuingia jikoni. Vile vile Yona anaamini fimbo hurithi mtoto wa kwanza, naye Sara anasema ni wa kiume si wa kike. Kuna migogoro kati ya wake na waume. Kwa mfano tunaona Yona anaamini wanawake huwadharau wazee wakizeeka, na miaka inaposonga tu wanawaona kama tambara mbovu. Na pia tuna migogoro ya wafanyakazi na waajiri wao, kwa sababu tunaona kuna wafanyakazi wanakosa kufanya kazi na wanafutwa, wengine wanajiondoa eti kazi ni nyingi. Mandhari haya pia yanatufunza kuhusu mbinu chanya za kusuluhisha migogoro. Kwa mfano huo mgogoro wa Yona na Sara, tunaona Sara anatufundisha unyenyekevu wakati wa kusuluhisha migogoro. Anamjibu Yona kwa unyenyekevu. Kwa hayo mambo yote, japo wanapingana, Yona anaamini fimbo lazima arithi mtoto wa kwanza, lakini Sara anamkumbusha ni mtoto wa kiume, lakini kwa unyenyekevu. Vile vile wakati anataka Neema aitwe aje, Sara anamtetea lakini kwa unyenyekevu. Pia anamkumbusha Yona kuhusu siku zile walipokuwa labda wamekosa watoto, kwa unyenyekevu hadi Yona anaelewa. Kwa hivyo anampa hoja za kweli kutetea kauli zake, na hili linamsaidia Yona kuelewa. Yona naye anasitisha malalamishi yake pale Sara anapomfanya kuelewa, yaani haendelezi, na tunaona anamuomba naye asiyafanye marefu. Kwa hivyo wakati kuna migogoro ni vizuri kutumia hoja za kweli kusuluhisha migogoro, na pale unapoelewa basi unakubali, naye aliyekuwa akiteta naye asiendeleze. Mandhari haya pia yamechimuza maudhui si haba. Haya nitayataja kwa sababu nimeyashughulikia katika video. Kuna maudhui ya ndoa ya Sara na Yona, tunaona majukumu ya mume na mke, maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, ni mpishi, ni mlezi, maudhui ya elimu, tunaona Neema amesoma, na pia gharama ya elimu ya chuo kikuu iko juu. Tunaona maudhui ya uwajibikaji tukipitia Neema, maudhui ya maradhi, Sara ni mgonjwa, amepelekwa kwa wataalamu, maudhui ya urafiki, tunaona Dina anakuja kumsaidia Sara, maudhui ya kazi, kuna wale wanaajiriwa kazi wanafutwa, wanaondoka wenyewe, maudhui ya nafasi ya wazee, Sara anamkumbusha Yona kazi yao ni kutoa baraka. Tunaona maudhui ya utamaduni, Yona anaposisitiza fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza na yeye kutotaka kuingia jikoni. Kuna maudhui ya malezi, Yona na Sara walishirikiana na kadhalika. Umuhimu mwingine wa mandhari haya ni kuibua dhamira ya mwandishi. Na kumbuka, mojawapo ya dhamira ya mwandishi wa Bembea ya Maisha ni kuonyesha kuwa maisha ni bembea. Lazima watu wasukumane kwa zamu, huchezwa kwa ushirikiano, inapanda shuka, inatuyumbisha, wakati mwingine hukatika, ikikatika inaungwa. Na hayo mambo yote yamejitokeza katika mandhari haya ya nyumbani kwa Sara na Yona. Kwa mfano, tunaona kuwa Yona alijinyima kumwelimisha Neema. Wakati huo ni yeye alikuwa anawasukuma, alikuwa ameajiriwa kazi. Baada ya hapo tunaona pia Sara alishirikiana na Yona katika malezi, mwenyewe anamkumbusha hivyo, hata kama Yona alikuwa anataka kuonyesha ni kama ni yeye tu, lakini Sara anamkumbusha Sote tulijizatiti tukalea. Kwa hivyo kuna kushirikiana. Pia tunaona Sara alifanya kazi yote alipokuwa na afya. Wakati huo alifanya kazi zote. Lakini tena tunaona sasa tena Sara ameugua, ameshindwa hata kupika. Bembea hapa ni kama inakatika. Wanayumbishwa sasa, anayumbishwa. Na hapo basi anamwita Dina ambaye anakuja kumsaidia. Basi Dina pale pia anamsukuma. Na pia katika mandhari haya tunaona kuwa Yona sasa anamtegemea Neema kumtumia hela za kununua dawa na pia kujumuika na wazee. Pia tunaona Neema ndiye anategemewa kuwalipia wanuna wake karo. Kumaanisha basi hii ni zamu ya Neema sasa. Yona alicheza zamu yake wakati alimpeleka shule, naye Neema anacheza zamu yake sasa, anawasukuma wakati analipa karo na wakati anampeleka Sara hospitalini, wakati anamtumia Yona hela za dawa na kujumuika na wazee. Kwa hivyo tunaona zile pandashuka, tunaona pia kule kusukumana, kucheza kwa zamu, na basi dhamira ya mwandishi inajitokeza, na pia tunaweza sema kuonyesha ufaafu wa anwani. Vile vile mandhari haya yametumika kuendeleza ploti. Ni mambo mengi sana tumejua kuhusu huu mchezo kupitia mandhari haya. Kwa mfano tumejua Sara ni mgonjwa, na hata tunajua alikuwa mgonjwa zaidi alivyo sasa. Anatuambia isipokuwa ni Neema kumpeleka kwa wataalamu, alikuwa amebaki chicha kavu. Pia tunajua Sara alikuwa mwenye bidii kabla ya kuugua, alikuwa anafanya mambo yote, kazi zote. Pia tumejua Yona na Sara wana watoto. Kwa sababu wanataja mtoto wao na wanamuita jina pale Neema. Pia kuna wanuna wa Neema. Hatujui ana watoto wangapi, lakini tunajua ana watoto wengine isipokuwa Neema. Pia tumejua Yona alimuelimisha Neema. Anasema alijinyima ili Neema asome. Vile vile tumejua Neema ndiye amewalipia wanuna wake karo. Tumejua pia Neema na familia yake, kwa hivyo ameolewa. Tumejua pia Neema alikuwa amewajiria wazazi wake wafanyikazi. Pia tumejua wafanyikazi waliondoka, mmoja alifutwa, mwingine aliondoka, eti kazi ni nyingi. Pia tumejua Neema humtumia Yona hela za kujumuika na wazee. Na pia tumejua Dina atakuja kumsaidia Sara, na ni kama huwa anaitwa mara nyingi kwa sababu Sara anasema yeye huitika wito haraka. Basi kwa kufanya vile utakuwa umeweza kueleza umuhimu wa mandhari. Na wakati wowote unapoulizwa umuhimu wa mandhari, unarejelea hizo hoja. Angalia ni wahusika gani wametambulishwa, pia sifa zao zimekuzwa vipi, umuhimu wao umekuzwa vipi. Angalia ni maudhui gani yamechimuzwa katika mandhari hayo. Angalia dhamira ya mwandishi imeendelezwa vipi. Angalia pia kama kuna migogoro ambayo ilizuka katika mandhari yale, na pia kama kuna njia za kuisuluhisha, na uangalie pia kama kuna vile yale mandhari yameendeleza ploti. Asanteni sana, tuzidi kusubscribe na kusambaza hizi video kwa wanafunzi wengine na pia walimu ambao watanufaika. Mimi kama Mwalimu Esther nawashukuru sana kwa kujiunga nami.